Ushaijua kukuwa kiongozi si rahisi, to be a leader it's not easy. Unacheki kukuwa kiongozi ama uongoze mtu, watu pahali. Unajua ukiwa leader we ni mtu wa kila mtu, unacheki, unafaa unapenda kila mtu kwa upendo sawa. Alafu tena kukuwa leader kuna ngati upendeleo, hakuna ngati kupendea mtu mmoja unafaa kupenda watu wote, unacheki. Kukuwa leader haikuangi rahisi. Tena unafaa ukuwe mtu wa huruma. Alafu unajua tena ukikuwa leader haufai kusikiza mtu mmoja sana. Sawa, kuna watu wenye wanakuanga na fitina. Na ukikuwa leader mkumbavu, mtu akikuja kwambie kitu ati nani amefanya hii na hii mfute, wewe kama mjinga utamfuta. Sasa iko hivi, ukikuwa leader mtu akuje astaki makosa ya mtu mwingine, unafaa kwanza kuchunguza ni kwa nini huyo mtu amekuja akastaki ule, alafu uende pia kwa ule, alafu uchunguze maybe hata huyu ni kukimbia tu amekimbia, lakini yeye ndiye ako na makosa, yeye ndiye amekuja kustaki, lakini ni yeye ndiye ako na makosa. So ma leaders, hii nataka iwafikie message ni yenu, sawa? Ukikuwa leader unafaa ukuwe sawa kwa staff wako wote, ama kwa watu wote wenye umewasimamia kikazi, kifedha ama kinini na nini. Unafaa kukuwa sawa, unafaa kuwa equal kwa wote, unacheki. Hakuna upendeleo, hakunanga upendeleo ama nini nini. Na kukuwa leader ni Mungu anakuanga amekuteua, unacheki, kwanga amekuteua ukuwe leader, uongoze wale wengine kwa njia mzuri, kwa njia yenye inafaa, unacheki. Hivyo ndio na try kuwa show like that, like this, una get? Ukikuwa leader unafaa unapenda kila mtu, upendo sawa, na as in kila kitu tu ikuwe tu fine. Yaani si ati unapendelea mtu mmoja sana, ati mtu akuja tu aseme ule nani amenikosea, ati ako na makosa, alafu wewe unachukua uamuzi wa kumfukuza kazi, mwambie aya, juu ako na makosa, sasa wacha tu yeye aende, sawa. Hiyo si fine, una get? Unafaa mtu akuja akistaki ule mwingine, unawachunguza wote wawili, au watu wawili unawaita kikao polepole kwa ofisi huko juu, alafu mnaongea, mna solve issue, unajua nani ako na makosa, unamwambia usirudie tena. Alafu inakuanga fiti kupea staff warning, unacheki, warning inakuanga fiti. Unajua kuna maleader wengine wajuangi hata maneno ya warning. Mtu anakuja tu anakuambia ule amenikosea, wewe unachukua uamuzi wa kumfuta kazi. Ah, oh, amekosea, mwite, unamuita alafu unamwambia ah, ishia. Unacheki, hiyo si fiti. Ma leaders, hii ni yenyu, mimi nataka tu iwafikie, nataka mkuwe sawa kwa kila staff. Na kila staff apate haki yake, unacheki. Kwa kampuni, kama unafanya kwa kampuni na wewe ni leader, hii message nataka iwafikie ma leaders wote, sawa? Iko hivi, nyinyi wenyewe mnajuanga kibiashara, like tuseme mmepandisha bei ya bidhaa juu, tuseme leo mlikuwa mnauzanga kitu hii bei, alafu mmepandiza bei, bei imepanda juu. Kwa nini nyinyi nanyi msiongeze staff pesa? Unacheki, hiyo ni kitu ma leader wafikiriangi na wafanyangi, unacheki, na hiyo si poa. Bidhaa zikipanda bei juu, nyinyi na staff mnaongezea do zao juu kidogo. Kuna place nyingine vitu zimeongezeka bei siku mingi, kila, as in kwa mwezi vitu zinaongezeka bei hivi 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 hivi, lakini staff wanalipa pesa ile ile tu. Hiyo si fiti, na nalilia mastaff wote waongezewe do, na maleaders wote wajue ku take care of their staff, na get? Hii message nataka iwafikie nyinyi wote manze, na mjue, yani mimi nataka tu mambo ikuwe fiti, alafu ni reality talk manze. Na sina ubaya na mimi nawapenda wote, yani tunawapenda tu roho safi. Nataka mshughulikie staff wakae fiti, unacheki, wape haki zao, kila mtu apate haki zao, kila mtu abambike akifanya kazi, kila mtu afurahie kazi, unacheki. Pesa ndio utamu wa kazi, ama ni aje? Si ndio hivyo basi? Next time usikose kusubscribe, subscribe and share for the love. Yeah.